Mikakati ya serikali ni kupandisha bajeti ya kilimo. Bajeti ya kilimo, kama mtakumbuka, miaka ya nyuma kabla Mama Samia hajakuwa rais wetu, ilikuwa kwenye bilioni 200 mpaka bilioni 300. Lakini bajeti iliyopita kilimo imepewa pesa zaidi ya trilioni 1 na ushee wa mbele. Hii yote kuonyesha rais ana nia kuleta usalama wa chakula nchini mwake. Kwa kizungu anasema food security. Amani ya nchi sio majeshi, amani ya nchi ni chakula. Kwa amani ya chakula, food security, ndio mama ameweka mbele, lakini vile vile kuzalisha na kuwapa fursa wananchi wake kwenye ajira na kujipatia pato la halali kwenye kilimo. Tanzania sasa hivi inasifika kwa amani, inasifika kwa mabonde ya maji, na mama ameanzisha mkakati mwingine wa skimu za umwagiliaji ili sasa hata kama hakuna mvua basi mashamba yetu yapate maji kutoka kwenye skimu ambazo yameziweka. Lingine, kukaribisha uwekezaji. Uwekezaji wa Kilombero Sugar wanaongeza kiwanda ambacho kitoa gharama zaidi ya bilioni 800. Bilioni 800 hela nyingi sana. Na kiwanda hichi kitakuwepo hapa, kitatoa sukari kwa ndani na nje ya nchi. Kitaongeza ajira na kitaongeza mapato ya wananchi wakulima ambao wanashughulika na sukari na mambo mengine kwenye taifa letu. Sasa hivi watu wanalalamika hakuna ajira, hakuna ajira, lakini ajira ipo kwenye kilimo, na ndio maana Rais ameanzisha mradi maalum wa Build Better Tomorrow kwa vijana ambao tayari wameona umuhimu wake, tayari wamepata mafunzo na wakitoka pale wanakuwa wakulima kamili. Tuungane na vijana wetu na azma na nia ya Mheshimiwa Rais ya Build a Better Tomorrow kwa vijana wa taifa letu.
Bodi ya Sukari katika kutekeleza mkakati wa kuongeza tija, tunalenga kuongeza tija ya wakulima kutoka tani 50 kwa hekta kwenda tani 100 ifikapo mwaka 2030 kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kuanzisha kitalu cha mbegu cha ekari 250 kwa maana ya hekta 100 katika eneo la Katrini Ifakara kwa ajili ya upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima wa bonde hili, na kazi hii imeshaanza katika msimu huu wa 2024-25. Pili, usindikaji wa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ambayo yamebainishwa ya block farm yenye ukubwa wa hekta 100, ambapo kazi hii pia imeshaanza kwa upande wa Kilombero. Vile vile kuanzisha mitambo ya kutibu mbegu za miwa, yaani hot water treatment center, kwa ajili ya kupata mbegu bora. Tutaendelea kutoa mafunzo ya kilimo bora cha miwa, udhibiti wa wadudu na magonjwa kwa wakulima wa miwa.
Wakulima wa miwa, naomba muendelee kujitambua kwamba nyie ni wawekezaji, mnawekeza katika sekta ya sukari kwenye kilimo cha miwa, na kwa hali hiyo naomba mtumie fursa iliyoko mbele yenu ambayo ni fursa kubwa sana katika kubadilisha uchumi wenu binafsi, lakini na uchumi wa nchi yetu, hasa pale mwakani mtakapokuwa na kiwanda kipya K4 kitakapokuwa kimeanza kufanya kazi. Naomba sana mtumie fursa hiyo, mzalishe kwa tija na muendelee kuwa namba moja katika kuchangia maendeleo ya sekta ya sukari hapa nchini.
Uwepo wa maonyesho haya, sisi kama wakulima kwanza tunafarijika kwa wadau wote kutuunga mkono kuweza kusponsor haya maonyesho, kwa sababu kwa sisi wakulima yatuongezea tija. Wakulima wanakuja hapa wanajifunza kufahamu mbinu bora za kilimo cha miwa, lakini vile vile kupitia maonyesho haya kuna zana nyingi za kilimo ambazo ndo msingi zaidi wa maandalizi ya shamba hadi kufikia zile zana ambazo zinahusiana na uvunaji wa miwa. Kwa hivyo maonyesho haya kwetu sisi ni jukwaa ambalo linatukutanisha na wadau kwa kusudi tupate elimu ambayo tutafanya kilimo chetu chenye tija. Nipende tu kufurahi kuwa haya maonyesho, huu ni mwanzo na itakuwa ndo endelevu, kwa maana imeshakuwa zaidi ya miaka 8 tokea 2018. Kwa hivyo kadri miaka inazidi kwenda, sura itakuwa inabadilika, inazidi kuwa makubwa na manufaa zaidi kwa wakulima. Kwa hivyo wadau wanakaribishwa si tu mwaka huu hadi mwaka ujao, kwa sababu tunapoelekea mbele tunatanua mashamba, tunatanua kiwanda. Tani ambazo tunalisha sasa hivi zitaongezeka kutoka tani 600,000 kuelekea tani 1,500,000. Uwekezaji mkubwa sana utakao kufanyika kwenye kilimo cha miwa. Wadau ni muhimu kwa sisi, una manufaa makubwa sana.